Moja katika dua zilizopita, Daulatul Abbasiya, kulikuwa kuna ruzuku ya mambo fulani, hela zinatolewa kwa watu maalum, kwa makundi maalum. Sasa ikawa ni siku ya makundi yale kupokea ruzuku zake kutoka kwa dola. Wahitajika wakaenda, na wahitajika kwa hakika walikuwa ni wanawake wanaoitwa wajane alqawaid. Wakapokea, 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 mara anaonekana jana dume katikati yao limefika nalo kuchukua ruzuku yake. Mtoaji wa ruzuku zile akamwambia, aslahaka Allah, anta lasta min alqawaid, labda umesahau, Mungu akuweke jadidi, uwe mtu mwema mzuri. Hakumla umwambia wewe una adabu, wewe mwanamke. Sa aslahaka Allah, umemwombea dua. Hii leo ni kwa ajili ya wajane wanawake. Anta min arrijal, wewe mwanamme umefuata nini? Akamwambia kundi lingine ni lipi wanachukua baada ya wanawake? Kaambiwa baada ya hao watakuja al-umyan, walemavu wa macho. Kaambia basi kutubuni fil umyan, niandikeni mimi katika vipofu. Kama katika wanawake sijafaa, niwekeni katika kundi la vipofu. Wanaotoa riziki ile wakati zamana kwa mshangao, huyu mtu anaona, kaja hapa macho yake mawili, kajiweka position kwamba yeye ni katika qawaid minan nisa. Sasa kaambiwa ni ya wanawake, anasema aandikwe katika vipofu, na yeye anaona. Cha ajabu macho yake yote ni mazima. Lakini wakashauriana vipi? Bosi wao alikuwa ndo anatoa zile hela pale, anatia saini yeye, akawapa ishara kwamba uktubuhu fil umyan, mwandikeni katika vipofu huyo. Kwa sababu mtu ambaye hakujijua kwamba yeye ni mwanamume kaja katika kundi la wanawake, bila shaka huyo atakuwa kipofu. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Upofu wa kweli si upofu wa macho, bali upofu wa kweli ni mtu akapofua moyo wake. Huo ndo upofu. Ni vipofu wangapi wamekuwa watu wakubwa wenye kutegemewa, ulama wazito, heavyweight katika elimu ya dini na sheria, lakini akipofua mtu macho ya moyo wake, basi huo ni upofu mkubwa. Kwa hiyo huyu ni kipofu kweli huyu, mwandikeni katika vipofu, mpeni ruzuku ya wasioona. Alipopokea tu akasema, baada hapo kuna kundi gani litakuja? Akaambiwa baada hapo watakuja watoto mayatima. Akamchukua mwanawe akasema, hadha ibni ktubuhu fil aitam, mwanangu huyu hapa muandikeni na yeye katika mayatima. Wale wakatizamana tena, huyu bwana leo ameleta mpya zote. Kwanza alikuwa ni mwanamke, tumemkumbusha anasema ni kipofu. Sasa anasema tumlete mtoto wake tumwandike katika mayatima na baba yuko hai. Wakamtizama tena bosi wao, bosi akatoa ishara akasema, kutubu, mwandikeni mwanawe. Man kana hadha huwa abuhu fahuwa yatim, mtoto yoyote ambaye babake ndo kama huyu, huyo mtoto yatima kweli. Kama baba design hii, model hii, basi huyo mtoto hana baba, huyo mtoto yatima. Laisa alyatimu man qad mata waliduhu bal alyatimu yatimu alilmi wal adab. Mwarabu mmoja anasema yatima si aliyefiwa na babake, yatima ni aliyekosa adabu na elimu. Mwandikeni mwanawe mwenye baba aina hii, huyo mtoto ni yatima. Huyo ni mtu aliokuwa hajitambui. Mara anataka aandikwe kwa wanawake, mara kwa vipofu, na watoto wake anawaandikisha kwa mayatima. Liannahu la ya'rifu qadra nafsi, kwa sababu hajijui, hajielewi, hajitambui. Sasa sisi katika ulimwengu huu lazima tujitambue, Ndipo tutachagua pahala pa kukanyaga na tutajua tunakoelekea na tulikotoka na tulipo sasa. Watukufu wa Islamu, mmoja katika mambo yatakayoonyesha kwamba tunajitambua ni kuhakikisha kwamba tunaufanyia kazi ulimwengu tunaouendea, ni kuhakikisha tunaudharau na kuupa mgongo ulimwengu tuliopo sasa, kwa sababu waliotutangulia maisha wanayoishi ndani ya makaburi yao ni marefu kuliko yale maisha walioishi walipokuwa hai. Mkumbuke babu yako, mkumbuke babu yako, babu yako tu mtu wa karibu. Babu yangu mimi amekufa mwaka 67, wala sijamuona mpaka leo, zaidi ya miaka 50 amelala kaburini, na hatujui kiama kitasimama lini. Leo mimi mjukuu wake nina zaidi ya miaka 40, lakini nami nitakufa, sijui nitaishi miaka mingapi kaburini, sijui kiama kitasimama lini. Tupige mifano ya mbali wa wema waliotangulia, tuache babu zetu. Mtu aliyezaliwa mwaka wa Kiislamu, Abdullah ibn Zubair, leo angekuwa na umri wa miaka 1439, tungekuwa naye msikitini hapa. Ina maana yeye sasa iko kaburini zaidi ya miaka 1438 yuko kaburini kalala. Maisha aliyoishi hardly mtu ataishi karne moja, lakini angalia karne alizozimaliza akiwa kaburini. Mtume wetu Muhammad kipenzi chetu sallallahu alayhi wasallam, angalia amekufa mwaka wa 10 Hijria baada ya kuhama, mwaka wa 10. Leo ni miaka 1439 mtume wetu amelala kaburini na masahaba zake. Angalia umri ambao unaishi wewe, siku ambazo zinapita ukiwa katika dunia ni chache, lakini angalia zitakazofika ukiwa kaburini. Kama hukujitambua utaona cha mtema kuni kaburini.